السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo katika siku hii ya Ijumaa ambayo huenda ikawa ndio Ijumaa ya mwisho, itakayokuja ikawa ni Ramadhan, na huenda inayokuja pia ikawa ndiyo ya mwisho. Katika Ijumaa hii ambayo huenda ndio twauaga mwezi wa Shaaban, tumependa tuingie moja kwa moja katika kuyazungumza maradhi ya zama na zama. Inafahamika ya kwamba siku kama hii ya leo, kikubwa kitakachozungumzwa ni namna gani tutaukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kikubwa kitakachoelezwa ni namna gani utaupokea mwezi wa Ramadhani. Lakini na hata sisi pia katika tutakaoyazungumza tutakuwa twaelekea upande huo huo, lakini kwa namna nyingine, ambapo namna yenyewe maudhui yetu tumeyachagua tukayaita maradhi ya zama na zama. Na lengo letu la kuyapa jina hili maradhi ya zama na zama ni kujaribu kuangalia mambo fulani ambayo kwetu yamegeuka, yamekuwa kama maradhi. Kila miaka ikienda mbele na yale maradhi bado yako namna ile ile. Kila mashekhe wanavyojaribu kutibu, lakini bado yako vile vile, na ni maradhi ambayo lau mtu ataendelea kubakia nayo, basi hiyo Ramadhani inayozungumzwa, hiyo Ramadhani ambayo tunataka kuipokea, itakuwa ni faida kwa wengine, lakini kwake yeye itakuwa ni hasara, kwa sababu maradhi hayo yeye bado anayo. Na bila ya kuchukua wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, faajaaha al-makhadhu ila jidh'i an-nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya fanadaha min tahtiha alla takhafi wala tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Aya hizi mbili zinazopatikana katika suratu Maryam ndizo ambazo zitatufungulia katika kuyazungumza haya tuliyoyadhamiria leo, maradhi ya zama na zama. Na aya hizi zilikuwa zikimzungumzia Sayyidatuna Maryam alaiha salam. Na Maryam ambaye ndiyo mamake Nabii Isa, sote twajua ya kwamba mimba aliyoibeba ya Nabii Isa ilikuwa ni mimba ambayo haina baba, Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu asema Isa mfano wake ni kama alivyoumbwa Adam tu. Adam hana baba na Nabii Isa vile vile pia hana baba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimtuma Sayyiduna Jibril, fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi. Alimtuma Nabii Jibril, Sayyidina Jibril alayhi salam. Na Maryam akaupata ujauzito wa Nabii Isa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ule ujauzito ulimpa taabu, ule ujauzito ulimpatia shida. Mwenyezi Mungu anahadithia wakati karibu na kuzaa, anahadithia katika hii surati Maryam aya ya 23 na aya ya 24. Mwenyezi Mungu asema faajaaha almakhadhu ila jidh'in nakhla, ule uchungu wa mazazi ulimjilia na Maryam akiwa chini ya mtende, alikuwa kwenye mtende, uchungu ukawa umemjia hapo, yuko peke yake, hakuna mwenye kumsaidia wala mwenye kumpokea mtoto, ni yeye tu. Kwa zile dharubu anazozipitia, maneno yakamtoka, akasema na Maryam, qalat ya laitani mittu qabla hadha, natamani ningelikufa kabla ya huu wakati kufikia. Akikusudia nini? Akikusudia hizi tabu, hizi shida, niko peke yangu. Akakata tamaa kwamba anaweza kusaidika katika hali ile, akafa moyo, akawa yasema kuliko nikae paka nifikie muda huu nataabika, laiti mingelikufa kabla. Wa kuntu nasiyan mansiyan, kasahaulika. Amekufa moyo kabisa Sayyidatina Maryam alayha salam. Na hili ndiyo jambo la kwanza ambalo tumelichagua katika maradhi ya zama na zama, jambo la kufa moyo, jambo la kufa tamaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akajiangalia yeye, akajiangalia madhambi aliyoyafanya mwaka mzima, majabali ameyabeba yeye, kila penye madhambi takriban yeye alihusika ama alichangia ama alikuwepo, kila penye dhambi. Sasa akajiangalia, akaanza kujiambia, ikiwa watu waikaribisha Ramadhani basi hata mimi, ikiwa watu waipokea Ramadhani basi mimi. Akaanza kufa moyo na kukata tamaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo hichi Mwenyezi Mungu hakitaki kabisa. Kwa nini ukate tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu? Kwa nini ujiangalie wewe ukubwa wa madhambi, usimwangalie Mwenyezi Mungu ukubwa wake, ukaona kwamba Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wake aweza kunifutia haya? Na Maryam alipokuwa amevunjika moyo, amekata tamaa, Mwenyezi Mungu akamuonyesha, la, usikate tamaa kabisa. Fanadaha min tahtiha alla takhafi wala tahzani, akanadiwa na Maryam, usiogope, usihuzunike, usikate tamaa. Kwa nini? Akaambiwa qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hapo ulipo si uko peke yako wewe, Mwenyezi Mungu amejalia chini yako hapo utaona kuna kijimaji, kiji mto, maji yalichimbukia pale pale na hakukuwa na maji, akawa yuwapata maji ya kunwa, kitu ambacho kilikuwa na faida kubwa sana kwake yeye. Haya yote Mwenyezi Mungu yuamwambia ili kutuonesha na sisi kwamba Muislamu asiwe na tabia ya kukata tamaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mbali na Nana Maryam, hata Nabii Yaqub alayhi salam pia maneno yake hayakutupana na haya baada ya kumkosa mtoto wake Yusuf kwa miaka. Nabii Yaqub alipomkosa mtoto wake Yusuf kwa miaka yote, hakuwahi hata mara moja kukata tamaa, ajiambie mimi mwanangu simpati tena, ingawa miaka imekuwa mingi. Bali Qur'ani inatuelezea namna gani Nabii Yaqub alifikia mahali hajakata tamaa na ana imani mtoto wake atampata. Qur'ani yasema Nabii Yaqub aliwaambia watoto wake, ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusuf, wanangu nendeni mukamtafute Yusuf, nendeni mukaulize habari zake kwenye miji, ulizeni habari zake kwa wasafiri. Kisha akaongeza maneno akamwambia, wala taiasu min rauhillah, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, mtafuteni Yusuf na ndugu yake. Wala taiasu min rauhillah, musikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu kabisa. Kwa nini musikate tamaa? Anasema innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakika amri na shani wakatao tamaa na rehema za Mungu huwa ni wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikate tamaa. Nabii Yakubu awafundisha watoto wake msingi mkubwa huo, nendeni kamtafuteni ndugu yenu Yusuf na ndugu yake. Tamaa kukata hakuna, kwa sababu wakatao tamaa ni wale wampingao Mungu. Sasa haya tumeyaweka kama maradhi ya kwanza katika maradhi ya zama na zama, kwa sababu sisi tunao tabia ya kukata tamaa kisa tu tumemkosea Mwenyezi Mungu sana. Katika Qur'ani Suratu Zumar aya 53, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema, waambie wale waliokata tamaa na rehma za Allah, waambie wale ambao wamefanya madhambi mengi, asrafu ala anfusihim, waambie hao la taqnatu min rahmatillah, kukata tamaa na rehma za Mungu musikate, musikate tamaa kabisa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu yuwasamehe dhambi zote, hata hizo ambazo Mtume ametuambia, ametusomea katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu yuwasamehe dhambi zote ila shirki. Hata hiyo shirki ukiitakia tauba ya kweli, Mwenyezi Mungu atakufutia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia musikate tamaa kabisa. Kwa nini musikate tamaa? Kwa sababu innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Sasa unapomuona ndugu yako Muislamu ameyafanya aliyoyafanya, ameteleza alivyoteleza, amekosea alivyokosea, usiichukue nafasi hiyo ukamwongezea maradhi juu ya maradhi alionayo, ukawa mwambia basi wewe twakujua katika kila mahali pabaya upo wewe, ati leo pia wewe wavaa kanzu waja msikitini. Mwenyezi Mungu kama hukubalia watu msamaha kama wewe, ati wewe baada ya yote ulioyatenda leo hii waja hapa kuswali zitakubaliwa? Usimuongezee maradhi katika yale alionayo, bali mtie moyo, mjenge imani, mwambie Mwenyezi Mungu yakutaka, na ukirudi katika mlango wake Mwenyezi Mungu atakupokea. Na sisi twaelekea katika mlango wa mwezi wa Ramadhani. Isiwe ni sababu ya yale mtu ambayo alikuwa nayo akajiambia haina haja mimi kufunga, hata saumu zangu hazikubaliwi, haina haja mimi kusoma Qur'ani, hata hiyo haitokubaliwa, haina haja mimi kuswali, hata hizo swala hazikubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina mambo tele nimeyafanya. Hapana, rudi katika mlango wa Mwenyezi Mungu Na Mwenyezi Mungu atakupokea maadam umerudi ni mkweli na umerudi katika kile unachokifanya wamaanisha, Mwenyezi Mungu atakupokea. Kwa hiyo kukata tamaa ni maradhi ya kwanza ambayo hayatakikaniwi sisi kuwa nayo. Maradhi ya pili katika jumla ya haya tuliyoyapanga, na ni vitu kidogo sana. Maradhi ya pili ni jambo linaloitwa taswifu tauba, kuchelewesha kutubia. Kuchelewesha kutubia. Mtu amemkosea Mwenyezi Mungu na yuwajua, lakini kitu kinachoitwa kutubia yuwadai atakifanya kesho. Sio hatotubu, lakini nitatubu kesho. Kwa nini utatubu kesho? Una uhakika gani utaipata kesho? Una uhakika gani kesho utakuwa katika afya hiyo ulionayo, akili hiyo ulionayo timamu? Una uhakika gani mpaka kesho wewe bado una akili timamu? Taswifu tauba ni katika maradhi ambayo wengi wetu yametusibu. Twamkosea Mungu mbio mbio, lakini kutubia twatubu kuchelewa ama hatutubu kabisa. Kumkosea Mwenyezi Mungu ni tatizo, lakini tatizo kubwa zaidi ni kutotubu baada ya kumkosea. Kwa nini usitubu kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Zisikize aya hizi zilizoko katika Suratu Zumar, namna gani za tahadharisha, halafu ujiulize, bado unayo nafasi ya kusema mimi nangojea ngojea nitatubia baadaye. Sikiliza Mwenyezi Mungu anatuambia nini. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, regeeni kwa Mola wenu. Mwenyezi Mungu anasema regeeni kwa Mola wenu na mujisalimishe kwake, bimaana tubieni na muwe chini ya amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema regeeni na mujisalimishe, min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla hamujajiliwa na adhabu, thumma la tunsarun, kisha mumkose mtu wa kuwanusuru na kuwatetea. Regeeni haraka, kuna adhabu yaja. Usisubiri adhabu ifike, wamtafuta nani wa kukusaidia? Rudi mapema. Mwenyezi Mungu anasema kabla adhabu ije, wa kukunusuru hayupo. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, na mufuate yale mafunzo mulioteremshiwa na Mola wenu. Baada ya kurejea kwake na kujisalimisha kwake, mufuate mafunzo aliyoyateremsha kwenu. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghta, kabla hamujajiliwa na adhabu ghafla. Sikiza hapa mahali, fuata mafunzo ulioteremshiwa na Mungu kabla adhabu haijakuteremkia ghafla. Adhabu ya ghafla ni ipi? Kuna adhabu za ghafla Mwenyezi Mungu ameziita. Ni ipi hii adhabu ya ghafla? Adhabu ya ghafla ni pale Mwenyezi Mungu anapokukosesha chochote ambacho ilikuwa ni neema amekupatia. Kwa mfano, ulipokuwa ukitenda dhambi, Mwenyezi Mungu alikuwa katika moyo wako amekupa tabia ya kuogopa lile dhambi na kujitia hofu nalo. Mimi nasengenya, mimi nasengenya, naziweza mimi adhabu za kusengenya, mimi bora niache. Ikawa wajikemea wewe mwenyewe. Adhabu ya ghafla ni Mwenyezi Mungu akuondoshee ile hofu, akuondoshee ule uoga, uwe sasa wasengenya, wala hujali wala hubabaiki wala hushtuki. Uko kwenye adhabu wewe, lakini hujui. Na Mwenyezi Mungu amesema hivyo baada ya hapo, min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghta wa antum la tash'urun. Mungu asije akakuletea adhabu ya ghafla bila wewe kujua. Kuna adhabu za ghafla hukujia na wewe hujui, hujui kabisa, ukajiona niko sawa. Hii si ni ile twaita don't care tu, ni kwamba tu mimi sijali, naweza kutukana na siogopi, Naweza kuambia maneno na sina wasiwasi. Hii ni ile kutojali. Kumbe sio kutojali, ni Mungu amekupiga adhabu ya ghafla, amekuondoshea hofu ya kuogopa katika hayo unayoyafanya. Wewe waona huo ndio uume kutojali, kumbe uko ndani mwa adhabu, habari huna. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Adhabu ya ghafla ni Mwenyezi Mungu alikuwa amekupa akili, unapolifanya kosa wajua ni kosa na waliogopa. Mwenyezi Mungu akuondoshe ile fikra ya kwamba hili ninalolifanya mimi nkosa, akuondoshe ile akili ya kwamba hili ninalolifanya mimi ni dhambi, ukawa umefikia mahali sasa wafanya na waona ni sawa kufanya. Wewe uko kwenye adhabu lakini hujui. Haya yote yamesababishwa na ilikuwa mtu akitenda dhambi hatubii, Mwenyezi Mungu akampiga kibati cha adhabu ya ghafla, yeye hana habari kwamba amepigwa kibati, aona tu mimi niko sawa, kumbe yuadhibiwa, afe hivyo akapata adhabu kubwa zaidi. Waadhibiwa ufe hivyo wewe uende ukatiwe katika moto. Mwenyezi Mungu akikupenda haina maana hutokosea, wewe ni mwanadamu lakini ni mwepesi wa kutubia. Ndipo hadithi ya Mtume inavyosema, kullukum khata'un, nyote mwakosa, asokosa nani? Lakini kuna wale wa khairul khata'ina, bora ya hao wakoseao. Nyote mwakosa, wabora wenu nyinyi mukoseao, wabora wenu mkina nani? Atawabun, ni wale ambao mimi nimekosea, mbio mbio akimbilia kwenda kufanya nini? Kutubia mbele za Mwenyezi Mungu. Ikiwa hawa ni wabora, bila shaka kuna na wale ambao si wabora. Sasa ambao si wabora nkina nani? Wabora akimbilia kutubia, ambao hawa si wabora ni wale ambao hawakimbilii kutubia, bali huacha madhambi yakapandamana yakapandamana yakapandamana, Mwenyezi Mungu akamletea adhabu. Mwenyezi Mungu aendelea kusema katika aya hizi, baada ya hiyo adhabu ya ghafla, antakula nafsun, isije kusema nafsi, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, mimi najuta katika yale ambayo niliyatupa miongoni mwa maamrisho ya Mungu. Najuta, mimi nilikuwa nikiamrishwa nitubie situbii, nikiamrishwa nirudi kwa Mungu sirudi, nikiamrishwa nijisalimishe kwa Mungu sijisalimishi. Najuta katika zile amri za Mungu nilizoziacha. Wa in kuntu lamina sakhirin, mimi najikumbuka nilikuwa katika wale wenye maskhara, wale wenye madharau, wale ambao wanatupa, wana lugha za kejeli na lugha za kutupatupa. Bwana twende tukaswali, akaswali nyinyi bwana, pepo yenu, lugha za dharau. Anasema siku hiyo mtu, mimi nilikuwa katika wale wenye maskhara, wale wenye dharau, wenye maneno ya kutojali, najuta leo. Mwenyezi Mungu asema, au takula, au mtu aseme, nafsi iseme, lau anna Allaha hadani, natamani Mungu angelinipa hidaya nikaongoka, la kuntu minal muttaqin, hata mimi pia nikawa katika wachaji Mungu. Umepata nafasi hiyo ya kuongoka, tubia uongoke, hutaki. Au takula hina tara aladhab, au mtu aseme wakati akiuona moto ule, adhabu ile, aseme lau anna li karratan, natamani niregeshwe tena duniani mara ya pili, fa akuna minal muhsinin, na mimi ndiye nikatende mema. Mwenyezi Mungu ataja yote haya ili usende kusema ukuambiwa. Usisubiri adhabu ije ghafla, wa kukunusuru haupo, waadhibika ghafla hujijui. Usisubiri ukaanza kusema mimi najuta ninafanya maamrisho mangapi ya Mungu mimi nimeyatupa. Usisubiri ukasema natamani Mungu angeniongoza. Usisubiri ukasema wakati umeiona adhabu natamani Mungu angeliniregesha tena mara ya pili. Usisubiri hayo. Mwenyezi Mungu asema bala qad jaatka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Wewe aya zetu zilikujilia Bwana, ukazikanusha, ukatoa kibri kingi, ulikuwa wewe katika makafiri wanaopinga, siweni mmoja wao. Sasa leo wajifanya wajuta juta nini? Tulia, uadhibiwe kulingana na yale uliyofanya.
Hii ndiyo hatari ya taswifu tauba, maradhi ya kuchelewesha kutubia. Hapa sisi twajua Ramadhani hii, Ramadhani ala albab, ile ya bishahudi ile pale, na bado mtu hajafikiria kuleta istighfar. Asubiri Ramadhani ingie aitafute tasbih, utavuta siku 5 kisha utaitupa, utaivuta wiki, utaivaa shingoni. Mtu asubiri mpaka sasa imeingia, hauwezi kufanya, huwezi, wewe wajidanganya. Mtu hufanya kabla Ramadhani, ashazoea yuendelea, hasubiri Ramadhani akaingia kufanya tayari. Watu wanapokwenda kwenye mipira hakuna wala hachezeshi player ambaye haji mazoezi, si ndio hivyo? Tunasema atatuuza, sio kwamba atatupiga bei, atatufanya tufungwe mabao kwa sababu yeye haji ataka kuingia kwenye mechi moja kwa moja. Hivyo hivyo ndio Ramadhani. Hatuwezi kukwambia utatuuza, lakini tukwambia utaipoteza nafasi yako ya kufaulu kwa sababu haujajiandaa hapa nyuma. Na miongoni mwa kujiandaa ni utubie kwa yale ulioyatenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuchelewesha kutubia ni moja miongoni mwa haya maradhi tulioyaita maradhi ya zama na zama. Jambo la tatu ni jambo linaloitwa ihdarul waqt. Miongoni mwa maradhi ambayo ni mabaya tangu zamani, kupoteza wakati. Mtu yuko tayari wakati uende upotee kwa sababu tu kuna mahali ameketi. Wakati huo huo hayupo tayari umpotelee akiwa msikitini amelala. Kulala katika Ramadhani pia nao ni ibada, naumu saimi ibada. Wewe ile ukifunga hata ukilala uko ndani mwa ibada. Lakini kwenda kujikelia mahali wakati uende kwa sababu unaipumbaza swaumu, haya ni maradhi ya zama na zama, twayatibu kila siku. Usikubali kupoteza wakati wako kabisa. Ramadhan wanaita fursatu umr, ile ni nafasi ya umri wako. Nani alokuambia nyingine utaipata? Nani? Ukiipata shukuru, lakini tunalolijua sisi ni kwamba huipati. Hilo ndo tunalojua. Ukipata sema alhamdulillah. Sasa unapoipata wakubalije wakati wako upotee? Wakubali namna gani? Mtume katika hadithi ametuambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili kubwa za Allah, neema kubwa watu wengi wamepewa, lakini wamenyimwa kuelewa jinsi ya kuzitumia. Kupewa umepewa, sasa hapa kwenye kutumia hapa ndipo ulipopunjwa ukanyimwa kujua kuzitumia, lakini umepewa hizo. Gani na gani? Mtume asema asiha. Kwanza ni hizi afya tulizonazo hizi. Afya tunazo, kwenye kuzitumia ndio tumetofautiana. Neema ya pili alfaragh, nafasi, wakati unao, time ipo. Tatizo liko kwenye kuutumia huo wakati. Kwa hiyo Mungu ametupa afya, ametupa wakati, lakini shida sio kutupa, shida ni kwenye kutumia. Hapa kwenye kutumia hapa ndipo ambapo Mwenyezi Mungu wengi wetu ametunyima akili tujue kwa tumiwa vipi. Wale wapendao machezo, machezo yao washaanza kuyaandaa, wenye kuchanga kwenda kununua madumna, makarata, makera, manini, zote hizi zaandaliwa kana kwamba Ramadhani ilisema mimi ndiyo mwezi wa machezo na kujipumbaza, kana kwamba Ramadhani ilisema mimi ndiyo mwezi wa watu kuchangamsha akili zao kwa hizi michezo midogo midogo, kana kwamba Ramadhani ilisema namna hiyo. Lakini huenda ikawa karata, makera, nini hutoziona, lakini kuna maradhi makubwa zaidi yanayopoteza wakati, maradhi yanayoitwa internet, wifi. Maradhi makubwa sana haya ambayo ndio yanaotuumiza hivi sasa. Usipokuwa macho na usipokuwa makini katika ile smart TV yako nyumbani, utapoteza wakati hapo na hujui kuwa wakati wapotea.
Wewe ulichokiona ni kwamba nimeketi kwenye TV, kumeadhiniwa dhuhuri, acha nikaswali mara moja niregee. Kumeadhiniwa alasiri, siku imeenda haraka, sikusikia saumu mimi. Kumbe ni wakati umeupoteza, habari hunayo wewe. Usipokuwa makini katika hizo kompyuta na laptop zako, katika hizo mapadi yako na manini yako, utakwenda kupoteza dakika nyingi na masaa mingi, habari huna kwamba mimi katika hii simu yangu, katika hii wifi ninayotumia, data nilizoweka, napoteza wakati ambao ilikuwa nifanye mambo ya kheri. Habari hiyo utakuwa huna. Darsa zitakuwepo kila msikiti, kila ustadhi atapata inshallah thawabu za ile kazi yake. Wenye kusikiza watafanya kama ni culture, kama ni tamaduni. Yaani inapofika Ramadhani, miongoni mwa tamaduni zetu ni tusikie kwenye misikiti Mwenyezi Mungu amesema. Hiyo ni tamaduni ya Ramadhani. Na ule msikiti unaoona uko kimya, mbona hapa hakuna darsa? Ikiwekwa mtasikiza darsa? Msikiti wetu hakuna. Iwe ikiwekwa mutaketi au mtaka tu ile culture ile, so sikia msikitini bwana Ramadhani, Ramadhani. Watu watakuwa katika mahabari mengine, basi kupoteza wakati haswa katika Ramadhani, mtu na aogope. Hayo ni maradhi mengine mabaya kabisa ambayo usipokuwa makini atakuibia wakati. Habari huna, siku imeisha, magharibi imefika, waingia huku, ukitoka waingia huku, ukitoka waingia hapa, ukitoka waingia huku, cha maana hakipo kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha akatwambia, siku ya kiyama pale mtu aliposimama hataondoka mpaka ajibu maswali manne kumjibu Mwenyezi Mungu, ataulizwa. Na miongoni mwa maswali hayo Mtume akatwambia ataulizwa mtu an umurihi, kuhusu umri wake. Umri ni wakati. Ataulizwa mtu kuhusu wakati wake, vipi aliutumia. Hebu tujibu, wakati wako ulikuwa ukiendaje endaje? Ilikuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni wafanya nini? Ulikuwa ukienda wapi? Ukisema nini? Ukiketi wapi? Mtu atakwenda kuulizwa haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika mambo ambayo ni maradhi ya zama na zama, tumepanga matano, lakini naona tutakoma katika hili la nne kwa sababu ya wakati. Tumeliita dhaful himma. Dhaful himma, bidii ndogo, himma ndogo, himma ndogo kabisa. Yani kikubwa ambacho mimi nimekifanya Ramadhani nzima na swala tano kwa wakati, basi hicho ndio kikubwa. Alfajiri ilikuwa hainipiti, adhuhuri, alasiri, bidii. Yani mimi hapo ndio najiona ninafanya swala tano kwa wakati. Hizo ndio za kawaida. Tunataka Ramadhani uwe na kitu chengine, ongeza kitu katika ile bidii yako, usibakie katika Ramadhani kile kile unachokifanya kabla ndio ulichokifanya ndani ya Ramadhani. Bali ikiwa umebakia kwenye swala tano, sisi wote tupata jibu pale kwa upande mwingine kwamba hizi kabla ya Ramadhani ilikuwa hana, ndio maana kwake Ramadhani hizi amfanya huyu, hizi swala ilikuwa haswali huyu, ndio maana Ramadhani amfanya jambo kubwa, akiswali mpaka ishai, kubwa kabisa. Bidii ndogo na bidii ndogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitaki. Mwenyezi Mungu ataka bidii kubwa, bidii kubwa. Soma katika aya Suratul Isra, Mwenyezi Mungu alipotuambia waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha, yoyote anayeitaka akhira, ataka pepo kwa maneno tu, nataka pepo tu. Mwenyezi Mungu asema anaitaka pepo na akaiendea ule mwendo wa kuipata pepo. Sio naitaka pepo alafu naketi tu fwa, naitaka pepo lakini ninalala, naitaka pepo lakini nazurura. Waitaka pepo na waenda ule mwendo wa kuipata pepo, waitaka pepo na watenda yale matendo ya kuipata pepo. Mwenyezi Mungu asema faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndo ambao mwendo wao utawalipa mema hao ambao pepo yaitaka na yuwafanya ya kumtia peponi. Sio waitaka pepo lakini unaoyafanya hata kamwe peponi hayapeleki. Tarju najata walam tasluk masalikaha Inna safinata la tajri ala al-yabasi, anatuambia hivyo mmoja katika shuara. Wewe wataka kuokoka, alafu barabara ya kuokoka sio unayoifuata. Kuokoka barabara yake enda hivi, wewe enda hivi, alafu wasema naenda huko kuokoka, wewe enda wapi? Anasema inna safinata la tajri ala al-yabas, jahazi haipiti nchi kavu. Hata hiyo jahazi ili ifike inafuata barabara zake ndio ifike. Na wewe ukitaka kufika katika pepo, barabara zake zipo, fuata hizo ndo ufike. Usifuate za motoni. Ukiulizwa sema nda kule kule peponi. Hizo hazipeleki peponi, zapeleka kwingine. Kwa bidii ndogo mtu akaona nikiswali sunna tu ya dhuhuri ya alasiri shamaliza. Kipi unachozidisha? Kipi unachozidisha? Mmoja katika shuara ameandika, anasema dharini ana almala yunalu min alula fas'abu alula fi as-sa'bi was-sahlu fi as-sahli turidina idraka almaali rakhisatan wala budda duna ash-shahdi min ibri an-nahli. Anasema niache niyafuate mambo ya juu, kwa sababu kila jambo likiwa juu huwa ni zuri zaidi. Niache, usiniingilie. Anasema hauoni wewe, kwa mtu anayetaka asali hawezi kuipata hivi hivi, lazima avumilie na sindano za nyuki. Kwa kuwa wewe lengo lako ni kubwa upate ile asali, lazima uwe tayari na nyuki kukuuma ndio ufikie kuipata. Wewe waitaka janna, wataka uingie peponi, lakini wataka ubakie katika zile zile swala zako tano. Basi tena kuna hiyo umeitoa nje ya wakati, kuna hiyo uliswali huna khushui, kuna hiyo uliswali una mafikra. Sasa ibada hiyo ni ipi haswa pia ulioifanya? Kwa hiyo bidii ndogo ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa katika hadithi akisema, man khafa adlaj, anayeogopa huenda usiku. Mtume asema, maksudio ya Mtume ni kwamba ambaye aogopa moto ataianza safari ya kuogopa moto mapema. Ambaye aogopa kuadhibiwa ataanza kujiepusha na moto mapema. Man khafa adlaj, anayeogopa huanza kutembea usiku. Anaendelea kusema waman adlaja balagha almanzil, na anayetembea usiku hufika nyumbani haraka kuliko yule alosema ngoja nilale alafu kichomoza jua ndio nitaanza kwenda. Watu washakwenda usiku washafika, wewe ndio waanza sasa. Tumesema waman adlaja balagha almanzil, anayekwenda usiku nyumba anaifikia haraka. Akikusudia nini Mtume? Anayeanza kutubia mapema, anayeanza kujipeleka kwa Mungu mapema, anayeanza kuukimbia moto mapema, atafika haraka. Mtume endelea kusema ala inna sil'ata Allahi ghaliya, jueni jamaa, bidhaa za Mungu pia ziko ghali, si kwetu tu huko mafuta na sukari na nini. Bidhaa, Mungu ana bidhaa na ziko ghali bidhaa za Mungu, na zapanda bei pia kila siku. Kisha Mtume akasema ala inna sil'ata Allahi aljanna, jueni ya kwamba bidhaa ya Mungu ni pepo. Mungu ataka sisi tuinunue pepo kwake. Hautoi noti, hautoi dhahabu, hautoi fedha, watoa matendo yako mema, Mwenyezi Mungu akupa pepo. Watoa amali zako za kheri, sadaka zako, Mwenyezi Mungu akupa janna. Kwa hiyo Mungu ana bidhaa yuaiuza kwetu. Wanaotoa pesa nyingi, wanaotoa matendo mema mengi ndo wanaopewa. Wale ambao walikuwa bidii yao ndogo, yani kama kusema ataka kitu cha shilingi 100 ameenda dukani, lakini akifika huenda na shilingi 20. Na mwenye duka ni mwenye duka, hiyo 20 ataichukua, atakwambia akatafute nyingine uje uongeze, basi uchukue. Unakwenda ukirudi na shilingi 10, 100 haijafika. Kuna watu washatoa 100 wakanunua cha kwanza, wanrudi na 100 wanunua cha pili, wanrudi na 100 wanunua cha tatu. Wewe bado enda mbio kupata kuifikisha ile 100 upate kile cha kwanza. Watu wako huko, wewe uko huku. Mtume asema Mungu ana bidhaa na bidhaa zake pia ziko ghali. Bidhaa ya Mungu ni pepo. Kwa hiyo pepo watakaoipata ni wale ambao bidii yao ni ya juu. Ndugu zangu, haya tumeyaita maradhi ya zama na zama kwa sababu kila wakati ni haya haya. Kila Ramadhani ikifika mambo ya kukumbushana ni takriban haya haya, na mengine ambayo hatukuyataja kwa sababu ya wakati umemalizika. Basi tujueni ya kwamba Ramadhani ile pale, Pengine kuanzia wiki ijayo Ramadhani tunayo. Kuanzia wiki ijayo Ramadhani hii hapa ishatufikia. Kila mahali patakuwa na harakati, jiandae kuzifuata harakati hizo. Kila mahali patakuwa na mafunzo yanatolewa, ilmu zatolewa. Ni mwezi mmoja tu, Mungu ameziita ayaman ma'dudat, vijisiku pa kuhesabiwa, 1, 2, 3, 4, hizo zimemalizika. Basi tujitahidini, tujipindeni, tuwe Ramadhani tutakuwa ni katika wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.